Kuna vitu tulikuwanga tunaona tukiwa wadogo, wazazi wakifanya, especially wazazi, na huyu mzazi wa kiume alikuwa anafanya tu, sisi tunaona hatukuwa tunajua, lakini saa hizi wengi wetu tumekuwa wakubwa, tunajua, mnaelewa ni nini. Kuna kama example tu ni unapata mzazi anaenda na redio kwa bedroom, anaenda kwa redio kwa bedroom. Hatukuwanga tunajua ni nini, lakini siku hizi naona, si mnaona mnawashanga woofer, mnajua kazi ya redio saa hii ilikuwa ya nini. Redio ilikuwa inazima, inaimba tu mpaka asubuhi, hatukuwa tunajua kazi yake, lakini saa hizi mmeona, mnaendanga, mnawasha woofer, mnafunga mlango, watu wasisikie. Sasa mnajua, hapo mmeelewa. Achana na hii, hatuko kwa hiyo topic. Sasa hapa hivi, mimi kitu nilikuja na nikaona tu, na hii ni advice kwa wanaume wote. Zoea ukitoka pahali umetoka, zoea kuonjesha watoto wako chakula, waonje kwa chakula ndio kule. Kila siku ukikuja, ita mtoto hata kama amelala, waamshe waonje, ndio mlale, ndio uendelee kukula. Utajua kwa nini. Ukikuja tu kwanza siku moja upate tu bibi amekasirika, amekasirika. Alafu hiyo siku watoto wamelala mapema. Ukiwaambia tu unawaita wakuje wakule, anasema ati achana nao wameshiba. Pia wewe hiyo siku shiba ndugu yangu, usikule. Usikule, amekuwekea sumu kwa chakula. Na ni hiyo tu, hiyo ni advice nakupatia kama mwanaume. Usizoee tu kukuja unakula kula na amekasirika na amekupikia hata ujiulize, atakupikia still wa. Zoea watoto wakule kwa chakula, ndio wewe ukule hiyo chakula. Ni hayo tu.